Nilipoona kile kitabu kinazungumza na ule binti, binti wa sehemu ya kitajiri mno. Binti anakipenda kitabu, lakini anakiambia kitabu kwamba nikikufuata wewe baba yangu atachukia, na mimi sitaki kuishi maisha ya kiumaskini. Baba yangu ni tajiri, nitakapokufuata wewe tu baba yangu mimi atanitenga, nitaishi kwenye mazingira magumu, na mimi sitaki kukaa kwenye mazingira magumu. Mimi nikikufuata wewe nitatabika. Yule kitabu akamwambia binti, mimi ninacho cha kukupa ambacho baba yako hawezi kukupa. Hata ukana baba yako miaka yote, ila hauwezi ukapata nachokukupa mimi. Binti akasema, una nini cha kunipa? Mbona wanaokufuata wote waliokufuata waliokung'ang'ania wanatumainia wawe matajiri, na wote waliokung'ang'ania ni maskini, wanatumainia kuwa wawe matajiri. Sasa mimi ni tajiri na kufuataje wewe? Unataka nije kuwa maskini nami nianze kusubiria unitajirishe wakati baba yangu napata kila kitu? Yule binti anakiambia kile kitabu. Kitabu kinamjibu kwamba kikachukua matunda. Binti anatamani matunda akiyoshika kitabu, lakini anaamini akila lile tunda baba yake atachukia. Ikaona kama embe, kuna embe sukari sio ya njano ina mingi sana kiela. Akasema angalia matunda pale nje ya mji wa kina binti, kuna matunda yameshastawi, lakini hawezi kutoka ndani kwa sababu baba yake atajua, na akijua atamfungia mlango wa kula vyakula vya kitajiri, ataenda kula vya kimaskini. Naye anaogopa kwamba kikifuata kitabu, kitabu ni maskini waliokishikilia na kukisikiliza habari zake, kwa sababu watatumainia kuwa wawe matajiri. Binti aking'ang'ania kwamba utanipa nini? Kitabu alijibu neno moja kwamba je, baba yako mzazi anaweza akakupa mtoto? Binti akasema hakika baba yangu mzazi hawezi kunipa mtoto. Sema basi njoo kwangu mimi nitakupa mtoto. Yule binti akawa anajiuliza kwamba ni kweli unaweza ukanipa mtoto? Baba yangu hawezi, lakini sitaki kuishi maisha ya kitajiri. Huyu ni mtu yule ambaye kuna vitu anavitumainia kwamba kimshika Mungu moja kwa moja atakuwa maskini, akiamini kwamba waliomshikilia kwa sababu anatafuta umaskini, wanatafuta utajiri. Yawezekana kuna vitu unavyotumainia kwamba vinaweza vikakufikisha, tafsiri yake haviwezi kukupa kile ambacho cha msingi kwenye maisha yako. Hakunaga cha msingi kwa mwanamke kama mtoto duniani, hata awe na mali ngapi, bila mtoto ni bure. Hakuna mwanamke awezaye kuwa na amani na uzee wake bila mtoto. Ndio Mungu, na sisi ni mabibi harusi katika Kristo, na Kristo anacho kimoja cha kutupa sisi ambacho vyote uvitumainiavyo na kuviogopa na kuvipa heshima havina uwezo wa kukupa kama kupacho yeye. Yeye anacho kimoja tu ambacho falme zote haziwezi kukupa, ana uzima wa milele. Vingine unaweza ukapata kwingine, lakini cha kwake ni cha pekee ambacho hakuna mfalme, hakuna tajiri, hakuna mwenye heshima, hakuna mwenye mamlaka awezaye kukupa alicho nacho Kristo. Nasi wote ni mabibi harusi kwake. Ndio maana akanionyesha mfano wa kitabu, nikaona kitabu nimesema kikibishana na binti. Huyo binti ni mfano wa bibi harusi. Sisi wote kwa Kristo ni mabibi harusi, imeandikwa. Nikaona bibi harusi ameshawekwa tayari, ambaye ni kanisa. Kanisa ndiye binti, manake wewe ndiye binti kwa Yesu. Anacho cha kukupa ambacho mwingine unayemheshimu na kumwogopa, na kisha unalipa gharama bila kuhofia nitapoteza nini, kwa maana cha kwake hakuna. Amenihakikishia kwamba, ndio maana akasema hivi, akamwambia binti neno ambalo ni gumu, baba yako anaweza kukupa mtoto. Kuna unayetamani umwendee Kristo kwa ujasiri, kuna unayetamani ushike neno kweli kweli, lakini kuna vitu unavitumainia, kuna vitu unaviona vinafaa. Ndio maana nikaona mfano wa kitabu, amekaa kwenye ufalme, anamuogopa baba yake yule binti, lakini kitabu kinalo tunda ambalo akilila baba yake hana. Baba yake ana utajiri sawa, ana jina na jumba la kifahari, lakini hawezi kumpa mtoto. Sharti akaolewa. Kwa sharti amwache baba yake atoke. Vilivyomo ndani ya unachokitumainia wewe sio vyako, kuna siku utaviacha tu. Yule binti ili apate mtoto sharti aondoke kwa baba yake. Je, atamwogopa baba mpaka lini? Na mtoto anamhitaji. Itafika wakati sema sasa inatosha mambo niliyoyatumainia, Inatosha nilivyoviamini, inatosha nilikowekeza akili yangu. Acha niwekeze kwa Kristo, nikipata sijapata ni sawa, lakini lengo langu nitapata kwa Kristo. Na yeye anasema hivi, ninacho cha kukupa ambacho huyo nayemtumainia hana. Ndio baba yako na utajiri, lakini mimi ninacho ambacho miaka yote baba yako hawezi kukupa. Nielewe. Kwa kulipa gharama ni somo ambalo ni zuri sana, nimelipenda sababu ni sana na maono aliyotupa Mungu. Kulipa gharama ni kuamua kuwa nipoteze, sawa ninapata faida, sawa na kula ninachokitaka, sawa navaa na kupendeza, sawa na melemeta, lakini kuna sehemu sitopata cha kwangu, ila nikiwa kwa Kristo nitapata hivi na kile cha kwangu. Leo hii unatumainia kwamba nikiacha sintashiba. Yule binti akazungumza kwenye maono kwamba wanaokutumainia wanakutumainia kwa sababu wanahitaji utajiri, ila mimi tayari ni tajiri, wewe utanipa nini? Ingawa wanaokufuata wanatamani wawe matajiri, lakini mimi baba yangu ni tajiri, utanipa nini? Hata uone wewe ni fahari, lakini Yesu bado anacho cha kukupa. Hata uone ni maarufu, Yesu anacho cha kukupa. Kwa maana kuna vitu ambavyo amevimiliki, kile cha msingi kwenye maisha yako, kuumbwa kwako, kutembea duniani na kufika mwisho wa tamaa yako, kipo kwa Kristo. Ndio maana akasema hivi, kila nilichokifanya sikunyima moyo wangu kuupa ulichokitamani, lakini yote nikaona ni ubatili. Licha ya kula starehe zote Suleimani, lakini alikuwa bado hajakipata anachokitafuta. Licha ya kutamani kila kitu na kakipata, lakini bado bila kutembea kwa Mungu hakuridhika. Ndio maana alipokipata cha Mungu anafundisha kwamba yote ni ubatili, lakini kumsikiliza Mungu ndiye njia. Kwa sababu gani? Alikuwa na ufalme na utajiri, lakini haijalishi anavyo vile vitu vyote, bado kusikiliza sauti ya Mungu na kumfuata ndiko kumejawa neema na mwisho wa tamaa yako. Tamaa yako yote inaishia kwa Kristo Yesu. Matamanio yote yapo ndani ya Kristo Yesu. Pasipo Kristo Yesu matamanio yako hayataishia. Ndio maana nimekupa mfano wa kitabu. Binti licha ya matamanio ya kila kitu, kula, kulala anapopataka, kusafiri anakokwenda, lakini bado kuna tamaa moja imesalia, mtoto hawezi kumpata kwa baba, lazima atoke ndani ya baba. Hakikisha amua kutoka hapo ulipo ili upate heshima yako ya kuumbwa kwako. Kuna heshima ya kuumbwa kwako ambayo ameishikilia Kristo. Kuna heshima ya kuzaliwa kwako. Kuna destiny, kusudi ya kuzaliwa kwako ambayo ipo ndani ya Kristo. Utakapokuwa na Kristo ndo utatimiza ile kusudi. Lile kusudi ndo amani. Licha ya yote kuna kusudi. Suleimani alikuwa na watoto wasiohesabika, alikuwa na watu wasiohesabika, alikuwa na ng'ombe isiyohesabika, alifanya vyovyote vile awezavyo, lakini bado hakupata lile ambalo linaleta amani ndani ya moyo wake. Ndio maana akasema yote ni ubatili, ni kujilisha upepo. Amua kutembea na Kristo moja kwa moja, haijalishi kuna magumu. Ndio maana nikaona mabinti walio maskini wanang'ang'ana kushikilia kile kitabu, kukisikiliza, kukifuata, na wanatumainia kuwa matajiri. Amesema hawa wanatumainia kuwa matajiri na watatajirika kupitia wewe. Angalia ile sauti ya yule binti. Hawa wanatumainia kuwa matajiri na watatajirika kupitia wewe, lakini mimi ninao utajiri na kufuata, nataka nini? Hawa wamekushikilia kwa sababu wanataka pesa. Mimi pesa baba yangu anazo. Kitabu kikamjibu, baba yako je, anaweza kukupa mtoto? Jibu moja, hawezi. Sikilize Kristo, lipa gharama kwake pasipo hofu, usiogope kujidhalilisha. Lipa gharama.
Amina.
Acha tamaa, acha kutumainia unavyovitumainia. Lipa gharama, nyenyekea mbele za Mungu, vifute vingine. Vita ulionayo, magumu unayopitia ni ya muda tu, ni ya muda tu. Leo hii uwezo ukanielewa.
Sisi ni mitume tuliotumwa kwa kuhubiri, kwa kuimba, yaani ni mitume ambao tunafanya lolote. Unajua, ukishaitwa mchungaji kazi yako ni kuchunga, lakini mtumwa ametumwa kulitangaza jina la Kristo. Kwa kama pa kuruka sifa na ruka sifa, si ni mtume? Kama juzi nikaanza sana, ingekuwa ukinengua sana jina linatamka bila kutamka kwa kinywa, ningekuwa mnenguaji, jina la Yesu litukuzwe. Lakini sasa nikinengua nasema wanaona kama nitaonekana kama wa mtu wa baa. Kwa sasa basi, kwa sababu gani? Mahali popote kwa namna ambayo linaweza likatajwa na kutangazwa jina la Kristo, kwa kuambia watu kwamba njoni kwa Mungu, kwa staili hiyo tunatembea naye, maana sisi ni mitume.
Amina.
Ndio maana Paulo akasema nilivyokuwa kwa Wayunani nikawa kama, nikiwakuta waimbaji nitaruka kama mwimbaji, jina lake litangazwe.
Wayunani.
Nikiwakuta manabii, mbona Sauli aliprofesai tunashindwa sisi? Mfalme ambaye alikuwa sio mwanamume aliprofesai, si alikuwa anatabiri. Tukakuta manabii. Sasa utashinda kukuta manabii ukatabiri, si ni mtume? Kuta manabii wa kipepo na mimi ndo nabii wa Kristo, naanza kutabiria watu. Wanawaacha wa kipepo, wanawafuata wewe wa nuru. Ukiwakuta mitume, mimi ndo mtume wa Yesu. Ukiwakuta wachungaji, mimi ndo mchungaji, mimi ndo aliyesema juu ya mwamba atalijenga kanisa, mimi ndo kanisa. Kwa kila sehemu ukifika utatumika kwa sababu wewe ni mtume ambaye umeenda kwa ajili ya kulitangaza jina la Kristo. Kwa ukienda kwa wachungaji, nenda kama mchungaji. Ukienda kwa manabii, nenda kama nabii wa Bwana. Ukienda kwa mitume, nenda kama mtume wa Kristo. Ukienda kwa wainjilisti, nenda kama mwinjilisti wa Kristo. Ukienda kwa waimbaji, nenda kama umepakwa mafuta ya kumwimbia zaidi ya Daudi.
Amina.
Maana wewe ni mtume wa Kristo. Sasa nielewe. Mtume anatembea kwenye huduma tano, maana yeye kazi ni moja, jina litangazwe, jina litajwe na watu walifuate. Haijalishi kwa staili gani. Kama ni unabii ataruka na manabii, kama ni injilisti ataruka na wainjilisti. Ndio kazi moja ya mtume. Sasa ukisema sasa kule walinitukana jana, Yesu alirudi kule kule alikotaka kumuua, akasema twende tena. Kwa mwingine anasema sasa huyu jamaa hana akili huyu. Lipa gharama. Sawa? Ndio kuna kutembea na Kristo. Usiangalie wanayasema ni mangapi, usiangalie wanenao ni wangapi, usiangalie wamezungumza kitu gani. Angalia Bwana yu upande wako, alafu nenda naye. Haijalishi leo hujapata chochote. Amen. Kama yule binti aliwaona wale, kwa sababu kuna watu wanaona upo kwa Kristo kwa sababu hauna kitu na wao wana kitu, lakini wamesahau kuwa kuna kitu hawawezi kukipata, lazima waje upande wako. Kwa waonee huruma, kwa sababu bado hawajajua kwamba huyu ana cha tofauti, ama maisha yao yote hawatapata mpaka waje kwa uliyemfuata wewe.
Amen.
Maana nielewe.
Amen.
Kama watachelewa, inawezekana wakati tayari, ila wewe unapata, wao bado, mpaka waje waelewe kwamba sasa tumekaa kwa baba yetu, tumechoka, sasa tukatafuta watoto. Ni lini?